Basi poa, ndio tukatulieni hapo. Tuzungumze hiko ambacho mnakihitaji kuzungumza na mimi. Unaweza kukaa hata. Mimi ngoja nichukue ndoo hapa. Karibuni. Kwa hiyo mkisemaje labda?
Si kilichotuleta hapa zile habari za siku zetu tulizoongea mimi na wewe. Kakwambia nina rafiki yangu. Kwa rafiki yangu yenyewe ndio huyu hapa huyo. Hadi hapo nasi umenielewa. Kwa nakusikiliza.
Kwa huyu ndo rafiki yule ambaye uliniambia.
Ndio huyo. Jina yake anaitwa Shida.
Oh, Mungu kweli wa ajabu. Yaani kutoka kwa Samia mpaka kwenye Shida.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huyu umesema anaitwaje?
Shida.
Sasa ndio maana nikakwambia kutoka kwa Samia hadi kwenye Shida. Basi mimi nimekuelewa. Je, yeye mwenyewe yuko attention kwa nini?
Sasa hapo ndio itakuwa kipengele. Mwenyewe hapo na tusikia. Maana kutoka kwa nyumbani mpaka tumefika hapa tumekufuata kwa ajili yako wewe na yeye ndo kaniambia ndio kanionyeshe mwanaume yenyewe. Huyo dash 9 yenyewe. Huyo dash 9 dash 9 yes ndio wewe. Kwa ndio hapo. Kaja muulize mwenyewe kakakulizia au vipi?
Okay, Samia nimekuelewa. Sasa Shida, mambo yote mimi nilishamwambia Samia kwamba mimi nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa yani nahitaji mwanamke, na aliniambia kwamba kuna rafiki yake anaitwa Shida. Kwa hiyo Shida mwenyewe ndio wewe. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kuwa umelizia au haujalizia.
Mi nimemsikia na nimelizia kwa sababu siwezi kumpinga rafiki yangu. Mambo mengi tunasaidiana, kwa mi nimekubali.
Basi kama umekubali, mimi nashukuru sana. Mazali mambo mengi mnakubaliana, basi na pia na nalo inabidi ukubaliane nalo kwa sababu limepitia kwa huyu. Shida mimi nimekuelewa. Sami, asante sana.
Sawa, na mimi nimeridhika vile vile.
Kwa ushirikiano wako basi asante sana. Inabidi tupeane hata mikono. Nadhani kwamba tumekubaliana. Shukrani sana.
Sawa. Kwa sijui kama niwaache mimi niondoke kwa vipi niondoke naye.
Ah, muulize bibie hapo atakapotaka hivyo hivyo.
Eti nikuache.
Kuna jipya?
Si kwa ndau siwezi kukaa hapa manake nina kazi nyingi nyumbani, kwa hiyo naondoka nyumbani. Mungu akipenda siku nyingine.
Lakini hata hii pia ni kazi ya nyumbani kwako. Au unasemaje?
Hilo nalo neno.
Basi poa. Mnaweza mkaenda katika shughuli zenu, utakuja tu utamuelekeza njia, mtaweka alama njiani ili baadaye akija asipotee, sawa?
Yaani washakujua. Wewe niaminie mimi.
Basi poa, haina tatizo.
Ndio hivyo.
Hapo. Karibuni nyumbani basi mle hata nani? Uji.
Ah.
Inuka. Inuka. Hebu leta redio. Acha. Sasa kawaambie na wenzako.
Unaniumiza.
Tangazo tangazo, umekutana na Sava Mtumbadi. Utaumia. Minuno mingi. Tulia. Yaani
Sasa utachana nguo yangu bwana.
na cheza mziki. Cheza mziki.
Mimi sijui.
Cheza vyovyote unavyoweza cheza. Oya, sipende dharau ujue. Nikinuna nimenuna, sicheki mimi. Cheza mziki. Yaani wewe sema nimepata redio hii. Redio hii. Hii. Ah, kazi ipo.
Oh, mjomba.
Mjomba.
Ah, mjomba. Wewe mjomba.
Mambo vipi? Safi.
Habari?
Oh, mjomba.
Shikamoo.
Safi.
Habari za siku nyingi?
Safi kabisa.
Ah, karibu bwana mjomba.
Haya.
Karibu bwana, nataka kiti hapo ukae.
Kiti hapa.
Karibu mjomba hapo ukae hapo. Wewe utakalia hiki hapo mjomba, wewe kaa hapo.
Mjomba, habari za huko mjomba?
Mjomba, habari mzuri, lakini nimepata na tatizo katika safari yangu kuja kwangu hapa.
Tatizo? Tatizo gani mjomba?
Wajomba, mimi nimekutwa na tatizo. Wakati nakuja nilikutana na kijana mmoja. Huyo kijana alipokuja nilimwamini kwa jinsi alivyo, Kwa sababu najua tena sasa hivi sio kila mtu eti alikuwa na vinywele zamani, vile vinywele vile vilikuwa vinaitwa vinywele maana yake vya wauni, lakini vinywele sasa hivi vimegeuzwa sio vya wauni. Vinywele vile ndau vimekuwa vya wasanii. Kwa hiyo ukimwona mtu ana vinywele ndau usimdharau. Zamani vile vinywele walikuwa nao watu wa South wakina Bob Marley wanaonekana watu balaa, lakini maneno yao yalikuwa mazuri. Basi na mimi nikachukua hisia nikawaamini. Basi bwana, yule kijana akaniambia, bwana mzee nisaidie sigara.
Kama ulipokuja hapa mtaani, mwenyewe unaelewa kwamba umekuja kwa kazi gani. Kwa hiyo mimi sitaki michoresho. Wewe nipangilie tu mazingira yanakuaje.
Sio naenda ndani afu dakika za mwisho natoka bure. Mimi sina mapenzi hayo.
Nani kakwambia kwamba wewe utafanya mapenzi ya kuku ambayo ulipwi?
Nyinyi mnafana mna siku hizi nyinyi. Mnaenda yani mapenzi ya siku hizi nipe nikupe. Sio ndio kwenda nikakupe wewe afu wewe unipe mimi.
Ndio unaelewa, nipe nikupe, lakini tuingie kwanza ndichi alafu vyako unapewa. Mbona uko kama mwanamke ubanda?
Bwana mimi nishasema kama una hela niambie tu, mimi sina hela nijichenge.
Kwa hiyo umeniambia mimi niachane na shida. Alafu leo wewe unakuja unaletea michoresho kama hayo. Wewe asikia. Tangazo tangazo, mimi mtu mbaya ujue. Na dharau mimi sipendi ujue. Ushafika mpaka humu ufanye kitu alafu mazingira yanaendelea.
Bwana ulimpata nani? Shida. Shida ilikuwa nakuogopa. Mimi sina mapenzi yayo kwa kienyeji. Malipo yake nini kutaga mayai? Sina kazi hiyo.
Yaani nimekwambia ninakulipa kabisa, mimi hela mimi nakupa. Kwani mimi ningetaka wanawake kuwalipa mimi si wapo wengi tu kule. Ningechukua tu ngewalipa. Mimi leo kufuata wewe mtaani ambayo unajua ile tunaanza kuleti kwanza afu ndo nakupa vyako. Mbona unakuwa hivyo wewe?
Nimekuelewa. Kumbe lengo lako ni kuwa nakuja tu nakupa bure, siku nakwambia nina shida kiasi fulani ndo unipe. Baba, kwa hapo umechemka. Kama una kitu niondoke mimi.
Wewe asikia, hapa ondoki mtu.
Yule kijana mwizi. Ila alikuwa anatafuta tu jinsi gani ya kuniibia.
Eh bwana. Ya kukuibia.
Basi nikampa sigara, nilipompa sigara mara moja mimi ikabidi niangalie network. Unajua tena huko vijijini kuangalia
Huko vijijini network inasumbua.
network inasumbua. Basi pale pale yule kijana alinipola simu, alivyonipola simu akaanza kukimbia, nikamkimbiza. Basi yule kijana akanitolea panga.
Yaani kakutolea panga, anataka kukupiga kabisa panga.
Yaani anataka kunipiga kabisa akawivya.
Tupe muonekano wake huyo mtu yupo vipi?
Yaani ipoje ipoje?
Yaani huyo kijana yani kama nimempiga picha. Huyo kijana ana vinywele vinywele hivi. Vinywele vinywele kama nilivyokuambia. Mimi ninasema vijana kama hao wasanii, kumbe yule kijana hakuwa msanii wa kazi, alikuwa msanii wa wizi. Kwa sababu kuna usanii kazi na kuna usanii wa wizi. Sasa yule msanii mwizi sio msanii kazi.
Kwa mjomba, wasanii kazi naelewa.
Unamjua msanii kazi mjomba?
Wasanii kazi wapo wengi. Lakini na wasanii wezi nao pia mjomba huku kwetu yani siku hizi yani ndo wamecharuka kishenzi. Yani
Wasanii kazi mjomba unajua, niambia wasanii kazi wa...
wasanii kazi mjomba sinajua kama akina Bob Marley, akina Rambo na Predator.
Sawa mjomba, nimeamini unawajua wasanii kazi. Sasa mjomba, baada ya yote haya kupeni taarifa, mimi kusudio langu hasa nipite hapa mnipeleke kule kwa dada, kwa sababu kule sehemu kidogo naona kama kuna nisumbua sumbua, lakini vizuri zaidi nikienda na nyinyi basi mtanipeleka, itakuwa vizuri.
Basi mjomba, haina tabu twenzetu.
Mjomba umekuja nyingi sana lazima.
Nyingi sana mjomba, na umezidi kutukimbia mjomba.
Wewe mjomba siku nyingi mjomba. Mjomba wewe ndio leo kutembelea mjomba.
Twendeni, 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 twendeni vijana.
Unakuja ndio vijana wamebadilika.
Kama una hela, wewe bwata bwata, lakini mimi ndo nakata tena kwa hili.
Au sio? Mnaletea mimi dharau. Takupata tu. Hapa anatekwa mtu, alafu mimi yenyewe mtu mbadi. Tangazo tangazo, kawaambie na wenzio. Mimi sio mtu mzuri, mimi sio mtu wa kuchezewa kama hivyo.
Mjomba, sio hapo tulipokuacha? Shombokali anabadilisha nguo mara moja tunakuja hapa. Hapo. Hapo. Vipi hapo mdogo wetu?
Ya pale nimeibiwa.
Umeibiwa nani?
Na kwa jamaa fulani hivi ana vilasi vilasi vya mchongo hivi, kanibia redio yangu.
Bwana huyo mtu nafahamu?
Hapana, huyo mtu mimi simfahamu. Labda tumuulize huyo. Hivi tuelekeze huyo mtu yupoje yupoje.
Huyo mtu
Nguo nyeusi fulani hivi. Yaani kwa jamaa tu vina vilasi vilasi viwili vitatu hapa mbele hapa. Amekuja pale amenipoa redio yangu.
bwana si yule mtu alosema mjomba, alituambia mjomba naye kalizwa na huyo mtu ujue.
Inawezekana ndo huyo huyo.
Umesema yupoje huyo mtu?
Yaani vilasi hapa mbele viwili vitatu, sio mrefu sana hivi.
Sasa Shombokali, unajua huyo mtu inaonekana hizi tabia kashazizoea. Si unanielewa?
Itakuwa sawa.
Kwa sababu juzi hapo tumepata taarifa dogo ya kutoa taarifa tena hizo hizo. Ipo siku atatuibia sisi.
Inabidi tulifuatilie.
Tulifuatilie jambo haraka sana, la sivyo kijiji kishavamiwa inaonekana. Poa, sasa Maboka, uenda mtaani katulize akili. Sisi tutalifuatilia hilo jambo, sawa?
Basi sawa.
Ah.
Unajua mwanangu? Unajua mwanangu, ngoja nikabadilishe nguo. Maana hizi nguo yenyewe naona joto joto kali hivi.
Ah, bali unajua mjomba anatusubiria kule. Alafu anakokwenda nyewe hapa juu hivi.
Inabidi tufanye hivyo.
Bali
Maana si unajua hapa kijijini hapa ujinga mtupu yani.
kijiji kishavamiwa mwanangu, chapu chapu tumwae mjomba anakokwenda hapa juu kule. Sema sasa mjomba kule tulikokwenda kule tumeenda kubadilisha nguo na shombo kali kule. Tumekuta kuna mtoto kaibiwa kwa sasa sijui kama kweli au uongo.
Ndio. Ndio.
Kwa mama mwenyewe hapa. Odi.
Mjomba hapa ndio nyumbani hapa.
Odi.
Karibu.
Ah, odi ya pili.
Karibu.
Ah.
Karibu kaka, karibu. Karibu nipiteni.
Asante. Ah, sawa.
Karibuni.
Ah, asante mama.
Aya, weka pale nikaingia kaka nipe stuli.
Ah, sawa.
Karibu.
Ah.
Karibu kaka.
Asante dada.
Kaka, habari za nyumbani?
Habari za nyumbani nzuri sana.
Kwema eh.
Kwema Wajomba.
Ah, jambo sijui.
Maisha.
Ah, maisha ndio hivyo hivyo tu.
Lete habari.
Salama tu. Na mjambo kwa nani?
Si hatu jambo, shikamo.
Naam.
Habari za tangu lini sijui?
Salama tu.
Ah, haina tatizo mama, tumekuja kukutembelea na mjomba.
Aya, Ndio mwanzima jana. Maana nimepata simu ile mara kutumia sijui ngoja kuendesha mnielekeze. Maana mimi watu sio soma sisi aibu tu.
Haya sawa.
Ah, kaka mnielekeze maana mimi ndo sijasoma.
Hii simu dada ya kwangu.
Ya?